10 mpaka 12, andika hiyo. Ayubu 38:16 mpaka 17, soma. Ayubu 38:16 mpaka 17, soma.
Nitasoma msaada wa Mtakatifu Ayubu 38:16, Biblia inasema, Je, umeziingia chemichemi za bahari
Sawa. Umeziingia chemichemi za bahari
au umetembea mahali pasiri pa
au umetembea mahali pasiri pa virindi?
virindi?
Twende.
Je, umefunuliwa malango ya mauti
Je, umefunuliwa malango ya mauti
au umeona malango ya kuzimu?
au umeyaona malango ya kuzimu? Malango ya kuzimu. Ayubu anayataja malango ya kuzimu yanayopitisha vitu ambavyo leo kwetu vinatuathiri, kwetu vinaleta shida. Malango ya kuzimu yakiweko mahali, kuna vitu vitapitishwa ambavyo vitayagharimu maisha yako ya kiroho na hautaamini kama akili yako haujaiseti vizuri. Kamwacha Roho wa Mungu akuambie hapa ni hiki, hapa ni hiki. Unajua, nikawa naambiwa kuna watu leo wanaanguka dhambini sio kwa sababu wanataka, wanaanguka dhambini kwa sababu kuna malango ya kuzimu hayajawahi kufungwa, yanapitisha. Yalishaanza kwa babu, kwa bibi, yalishaanzia mbali. Na nitakwenda kukuchagulia tofauti ya pepo, jini, mizimu, uchawi na ushirikina kwa baadaye. Inawezekana ikawa sio leo. Leo nataka nikujengee tu msingi wa kwenda kwanza kushughulikia malango yenyewe. Ayubu anaona malango ya mauti na kuzimu ambayo pia yanatajwa kwenye kitabu cha Ufunuo kwa wasomaji wa Biblia. Kuna funguo malaika watano kama sio wa sita alipopiga ile baragumu, kuzimu na mauti kukaanza kutenda kazi, ambayo kwa tafsiri ya kawaida ya kiufunuo leo ndio inayotenda kazi Tanzania. Ndio maana leo watu kuuana sio jambo la kawaida, kwa sababu ni lango lilishafunguka. Leo watu kuuana, yani kuoneana ni jambo la kawaida sana. Leo mwingine kumtendea hila mtu mwingine ni jambo la kawaida. Nini? Lango. Malango ya kuzimu yanapofunguka mahali, hamwezi kuona neema ya Mungu. Ndio maana Ayubu anaanza kuona lango la kuzimu amefunuliwa. Yaani alipigwa, sikiliza, Ayubu alikuwa ni mkamilifu, mcha Mungu, mwenye uelekevu, aliepukana na uovu. Vitu vinne, sio? Lakini Mungu aliombwa na shetani. Shetani alimuomba Mungu. Akamwambia nataka unipe. Ndio maana nikasema Mungu anaweza akamuomba shetani. Shetani anaweza akamuomba Mungu mtu ili amnyoshe. Sasa wewe endelea kulala. Na hivi nimeshahubiri hivi, endelea kulala. Kwa sababu mimi najua nikishagusa hivi wameshachangamka huko waliko. Na wanakuja kukagua kila mmoja aliyeko hapa. Huyu amesikia, huyu amesikia. Kwa hiyo leo ni vita. Wewe nenda tu shiba ubwabwa lala. Na wewe nenda tu kula maubwabwa yako alafu lala bila kuomba uone kitakachotokea. Halo, somo letu linasemaje? Na ndio maana ninakupa hii siri kwa sababu Mungu anautambua moyo wako ni wa ushujaa. Iwe mvua, liwepo jua, sisi lazima tutashinda. Naongea na mtu mmoja aseme amina hapa. Kwa hiyo Ayubu anaona malango ya kuzimu, malango ya mauti yanafunguka. Kumbe kuna malango.
Yanayopitisha vitu vya kuzimu viwepo duniani na vinapeleka vitu vya duniani kuzimu. Na ndio maana wako mawakala duniani, kazi yao ni kufanya kazi ya adui, lakini wanapita wapi? Kwenye malango. Unaweza ukawa kanisani na wakala wa giza, unaweza kuwa na wakala wa giza kazini uliko na unakofanyia kazi. Mawakala wa giza wapo, kwa sababu walipitishwa kwenye lango la kuzimu. Unaweza kuwa chuo, tena kwenye vyuo ndo wapo wa kutosha, ili kuangusha vijana, kuwafanya vijana yani kukiharibu kizazi ambacho kinachipukia chenye kumpenda Mungu. Nenda vyuoni, 20% ndio umeokoka. Sio kwamba wengine hawapendi. Lango liko, twingine ni tumwanachuo alafu tuwakala kwa shetani. Kazi yao ni kumwaga roho mbaya, kuwachafua watu. Malango yako kwenye vyuo, hasa kwenye chuo cha Dar es Salaam kiko pale. Sasa wewe kama sio mhubiri huwezi ukafanya utafiti, lakini sisi tunajua, na ndio maana tunapoweka mahali jambo lazima tufanikiwe. Tunajua namna ya kuwatandika na kujificha mahali. Tunajua saa hii ni saa ya vita, saa hii ni saa ya amani, saa hii ni saa ya kulala, saa hii ni saa ya kuamka. Naongea na mtu mmoja aseme amen. Kuna sehemu moja Warumi nafikiri 13:12. Hebu nisomee 13:12 Warumi. Anasema nini?
Warumi 13:12 Biblia inasema usiku umeendelea sana,
Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia.
mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza
Tuyavue matendo ya giza
kuzivaa silaha za nuru.
na kuzivaa silaha za nuru. Maana yake nini? Usiku umekuwa ni mzito kwenye maisha ya watu. Kazi za shetani zimeendelea sana. Mawakala wa giza wameendelea sana. Wengine ni waimba kwaya, wengine ni waimba sifa, ndio wapo. Wengine ni wahubiri, lakini ni mawakala wa kuzimu. Wengine ni manabii, wanawatolea mpaka unabii, lakini ni wakala wa kuzimu. Ndio, kwa sababu shetani amepofusha ufahamu, hakuna anayejua. Yaani wote tu tunaenda tu kama wajinga hivi. Usiku umeendelea sana, maasi yameongezeka sana, utendaji wa giza umeongezeka sana. Shetani anajua muda wake ni mchache, na ndio maana leo anafanya mambo makubwa duniani kuliko unavyofikiria. Lengo ni kusababisha watu wengi waende kuzimu. Leo ukiacha ninyi wachache mliokoka, wanavyuo wengi, kila mwanachuo ana mke, wanaishi familia hata hazijui. Kwa sababu gani? Hicho ndicho kilichomwagika kule kuharibu hicho kizazi. Kuna wakala ametumwa kwa ajili ya kuharibu hiyo rika. Zamani watu walikuwa wanakwenda vyuo kusoma, leo watu wanakwenda vyuo kuolewa na kuoa. Hata marecha, walimu mlionao wengi ni mawakala wa giza. Madaktari wapo mpaka mahospitali, mawakala wa giza. Na ndio maana usiende hospitali bila kuomba. Naongea na wewe useme amina. Kuna watu wengi wanakwenda hospitali, unashangaa kitoto kimetolewa kimekwenda kuliwa nyama, kwa sababu kuna mawakala wa giza wapo na tunawajua, tunawafahamu vizuri. Tatizo nyie hamtakagi kuchunguza vitu. Hapa mwana wapi hapa? Hii hoteli ya Ilala inaitwaje? Wapo.
Ile kubwa tena wapo pale pale karibu na lango. Kuna wagonjwa wengine huwa hawafi, wanachukuliwa. Ndio nakwambia kweli. Unakwenda hapo unatembea hivi, unafika eti hoi kabisa hapa unapitiliza. Na ndio maana kabla hujaenda kule omba Mungu. Hatukuzuii kwenda hospitali, lakini wapo. Mashuleni wapo tena walimu. Hizi ni siri ambazo shetani amezimwaga kila eneo. Na kwa sababu muda wake mchache, yuko kazini kweli kweli. Na wengine amewaacha waje kanisani, waende makanisani, lakini hawajui hata wanachofanya. Kuna watu shetani hawajawahi kumuona kwenye ulimwengu wa roho, wala Mungu hawajawahi kumuona kwenye ulimwengu wa roho. Yaani wako tu neutral hapa. Hawajawahi kufunuliwa chochote. Yaani hata kuona jini hajawahi, hata kuona pepo hajawahi, hata kuona tu mchawi anamwangia hajawahi. Kwa nini usisinzie kanisani wakati hujawahi kuyaona hayo? Tumguse jirani yako, mwambie unacheza na wokovu kwa sababu hakuna unachokijua. Hakuna. Siku moja kabisa ndani ya chumba chako uone kuna libibi limeingia, halafu linatembea, linakwenda mbele, linarudi nyuma, linakuja linakukalia hapo, linafanya hivi hivi. Utaacha ibada wewe? Utaacha ibada? Sasa hivi unaacha kwa sababu hujui kinachoendelea. Hujui. Kwa hiyo ulimwengu wa roho wewe hujui. Ni kama yule mzee nishawahi kukwambia hapa, mke wake alikuwa mchawi, yeye sio mchawi, na kijana wake akaenda kuchumbia binti. Kuna mabinti watoto wa kichawi, usijaribu kuchumbia. Na wengine wako makanisani kwa sababu maalum, kwa kazi maalum, kufanya makanisa yasikae kwa amani. Wengine wanawaloga mpaka pastors, kwa sababu na sisi wachungaji tunashidiana nguvu kama wao walivyo. Mimi hapo ukipiga kidunda unaenda kumwalika, wachawi huwa wanaalikana, twende huku. Kuna jamaa nimepiga mimi za kwangu zote hizi saba zimefeli, hebu na wewe ongeza. Anakuja wa Kongo anapiga na feri, wanamfuata wa Nigeria wanapiga wanaferi, wanaenda Uturuki. Hawachokaji. Wakiona wamefeli kabisa kukupiga zaidi, wanatafuta namna ya kukushusha upako. Akili inatumika, wanaanza kukushusha kile unachokitegemea taratibu. Kama ni mama ulikuwa mwombaji, mumeo anaanza kusala ovyo. Shanga jamani, nimeingia. Wote ngupande kusala, kaa kimya. Ndio nimekuja. Mume wangu umefanyaje? Wewe nimesema kaa kimya. Mume wangu jamani, wewe hujakaza ngumi ya pua. Ukishapigwa utakasirika tu. Kitendo cha kuwa na hasira iliyopitiliza, pepo anaingia. Anaanza kushusha kiwango chako cha imani kiroho, kumwamini Mungu. Ulikuwa na hamu ya kwenda ibada, maombi inaanza kupoa, inaanza kupoa. Ulikuwa unasoma Biblia, ukishika Biblia saa hii unasikia unanyosha hivi, unasema ukiweka tu Biblia chini, macho makavu kwenye TV, yani ndio uone mzigo unaofuata. Na wengi unafikiri ni kawaida, wanafanya hivyo. Ndio maana Biblia inakuelekeza usikose kuzigundua hila za shetani. Shetani huwa anakuja na hila. Halo? Halo? Hata mbona amina zimepungua? Wala msihofu. Tunakwenda baadaye tutaomba. Wewe ukitegea shauri yako, kwa sababu hapa hakuna kuhamasishana, kila mmoja atatetea roho yake. Sema amen. Ehe.
Huo ndio utendaji wa shetani kwenye maisha tulio nayo. Hachezi, hacheki. Anachokitaka mpaka hakikishe kile ulichokuja kifanya umekiacha. Siku umekiacha, hakuachi, anakuacha hapa, alafu anaweka mlinzi mngojezi wa kukuangalia unafurukuta. Wakiona umegangamala unapigwa na mmeo ama na mkeo, kwa sababu unaweza ukawa mwanaume lakini unagongwa na mkeo, ili tu shetani aje, sio? Ukaona unavumilia, unapigwa, unasema oh haleluya haleluya. Unaona hakuna wananyanyuka pepo wanne. Wale ni pepo tutafundisha baadaye, lakini ni malango. Mapepo manne yananyanyuka pa moja linakwenda kwenye uchumi kusimamia, jingine linakwenda kwenye ndoa hapo hapo, jingine linakwenda kwenye afya, jingine linarudi kwenye, kama unakaa huduma linakwenda kwenye huduma. Unashangaa unafanya kazi kwa bidii, alafu pepo anayeyusha mshiko na zaka, anakuondolea roho ya kutoa zaka, fedha haina ulinzi. Yaani pastor, sitakuja leo, niko busy baba, mchicha wangu ndo naupeleka sasa Gongo la Mboto jioni hii ya leo. Na wewe sasa baba ndo na ibada, samahani, unakwenda kule unauza, hakuna anayenunua mchicha. Saa 11, saa 12, saa 1 unaamua kurudi na mchicha wako umeumwagia maji, unaurudisha. Bado uko mbali, unaambia watoto mwanangu hivi na hivi na hivi. Macho haya yalipowekwa na Mungu hayakusema kwa hivyo, huo ni uongo. Mtiana moyo, kwa hivyo hakuna kitu. Mchicha. Unashangaa mtu amebanwa kwenye uchumi alafu haelewi. Unashangaa amebanwa kwenye afya. Ni mtumishi mzuri lakini anashangaa afya imepigwa, anaumwa kila akisema baba niponye, haponi. Mungu naye amekaa hivi anaangalia, anataka ugundue ni kitu gani hicho unachocheza nacho. Ama utafika mahali ulaumu, ukufuru kama mke wa Ayubu. Ukisha kufuru tu, jamaa wale ni wajanja, ni washtaki. Wanaruka ta. Wanaambia Mungu ameshakukufuru, tupe ni halali yetu. Wanasema basi bwana, nendeni naye bwana. Sasa ndo kichaa kupewa rungu. Utalaani wokovu, utalaani wachungaji, utasema sitarudi tena kanisani. Malango ni mabaya. Semeni amina. Hivi mnanielewa ninachosema? Mnanielewa ninachosema hapa? Ngoja niangalie kitu kimoja. Isaya 5:13-14. Isaya 5:13-14. Soma.
Isaya 5:13-14 Biblia inasema, kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka.
Kuna watu wanasema eti mimi nikiokoka sihitaji tena kushughulikia hayo kwa sababu mimi nimeokolewa. Biblia haijasema watu wa shetani wamechukuliwa mateka. Amesemaje hapo?
Kwa sababu hiyo watu wangu
Watu wangu wamechukuliwa mateka.
wamechukuliwa mateka
Kumbe kuna watu wa Mungu wanaweza kuwa mateka wa Ibilisi. Kuna watu wa Mungu ndani ya wokovu wanaweza kuwa bado ni mateka wa giza. Hivi unanielewa ninachosema hapa? Yaani anasema watu wangu wamechukuliwa mateka
kwa kukosa kuwa na maarifa.
kwa kukosa kuwa na maarifa. Kumbe tukiwa ndani ya Yesu tunayahitaji maarifa ili tusiwe mateka wa giza. Kama mtu mmoja aseme amen. Kumbe unaweza kuwa kanisani alafu ukapungukiwa maarifa ya kujua namna gani ulimwengu wa roho umekaa, unakwenda kwa mateka. Watu ambao hawana maarifa wanafanyika mateka na ni watu wa Mungu.
Watu wangu, Mungu ndo anayesema. Sasa kuna wachungaji wanawaambia eti ukiokoka umemaliza yote, yote yote kabisa yote. Ndio, ukiokoka umetakaswa kwa damu ya Yesu, umeunganishwa kwenye familia ya Mungu, lakini baada ya hapo unaambiwa uwe hodari, komaa. Mungu angekuwa anatuokoa tunamaliza kazi. Kwamba umeokoka umemaliza, tungekuwa tunaokoka na kufa. Lakini unaokoka anakuambia mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kumbe wokovu sio leo tu peke yake. Leo ni kuunganishwa kwenye family ya Mungu, kwenda kuwezeshwa kuishinda dunia, kwenda kuwezeshwa kuishinda dhambi. Lakini hapa kuna hatua kabla Yesu hajakunyakua, aidha kwa kifo ama hajakurudia, bado kuna hatua za mapambano. Lazima uwe shujaa. Ndio maana anasema vaeni silaha. Tunazivaa wapi kama tuko salama? Leo anatuambia tuvae silaha sisi. Kama ukiokoka yote umemaliza, avae yeye. Eti yeye si ndo avae? Lakini anasema tuvae sisi kwa sababu anajua unapookoka unabadilika, unakuwa mwanajeshi wake. Anasema kwa wewe nitaponda ponda mataifa, kwa wewe ni haleluya, wewe ni rungu langu na silaha yangu ya vita. Sasa angalia Mungu anavyofanya. Mungu wa ajabu. Yaani kumbe ukiokoka sasa yeye ndo anakuweka jambo. Anapigana na shetani kukutumia wewe. Isaya sura ya 51, sio? 51. Umeshamaliza hapo bwana? Hebu malizia hapo ndio twende baba. Wewe andika hiyo usipoteze. 51. Kuna watu wasiwadanganye ise. Unaweza ukafanyika mateka ndani ya nyumba ya Mungu. Wewe mwenyewe ni shahidi maisha yako yalivyo. Amesema utabarikiwa, umebarikiwa. Umeinuliwa. Maana yake maarifa ije ili utoke kwenye umateka. Maarifa ndo hii inayokwenda kusafisha akili yako na kujua wewe ni mtu tofauti hapa duniani na ni mtu muhimu kwenye ufalme. Usiji kufanyaje? Kubweteka. Hivi kubweteka ni Kiswahili kizuri kweli kubweteka? Kubweteka ndo tafsiri yake kufanyaje? Yaani kujisahau. Yaani limama limeokoka alafu limerelax, lipo tu. Yenyewe nije leo kanisani sawa, asije sawa, alale sawa, aamke sawa, utachinjwa. Ndio maana kuna watu magonjwa hayaishi kwa sababu ni vita. Sawa sawa bwana. Kitendo cha wewe kuokoka umetangaza nini? Vita. Shetani ulikuwa unamsaidia mambo mengi, sasa leo umeyakataa. Lazima afanye vita na wewe, lazima pambane na wewe, lazima pigane na wewe kukurudisha ulikotoka, lakini hatutarudi kamwe katika jina la Yesu aliye hai. Tumeamua, tumeamua. Soma.
Na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao wanao kiu sana.
Unaona watu mpaka watu wenye cheo makanisani humu wako mateka, wana njaa. Kuna wachungaji wanalia tu njaa.
Kwa hiyo kuzimu
Kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa.
kumeongeza tamaa ya
Kuzimu kumeongeza tamaa. Ilikuwepo lakini sasa imeongezeka. Maana wanaotafutwa wengi waende ni wengi kuliko waliotafutwa jana na juzi. Na ndio maana leo kila kitu kinaongezeka, maasi yanaongezeka, ubaya unaongezeka, roho mbaya zinaongezeka, uuaji unaongezeka, uchawi. Wengine ni wachawi hawana vifaa, wako makanisani. Mchawi asiye na tunguli. So mwangalie jirani uliyekaa naye, utajua tu sura hii ni sura ya mchawi au sura ya mtu gani. Mtu anayekwambia yani wewe basi tu. Yani basi nimekusamehe, lakini yani hako kayani hako. Kama yake anasema hivi, ningekuwa na kitu kisichoonekana kwa macho, Ungeona ni ambacho ningekufanyia. Maana naogopa kubeba panga, serikali itanifunga. Lakini ningekuwa na uwezo wa kutengeneza radi kama Sumbawanga, ningemalizana na wewe kimya kimya. Ni uchawi. Yaani hapo umekaa na lichawi. Oh, sorry, nyie sio wachawi. Lakini kuna watu ni machawi, yani hivyo. Na ndio maana Mungu anatutaka tuliokoka mioyo yetu iwe vizuri. Yaani ukisamehe msamehe kweli. Mtu ambaye hana roho ya uchawi akikwambia nimekusamehe, amekusamehe kweli. Lakini anasema nimekusamehe lakini yaani sitasahau. Hako kaneno sitasahau. Ningekuwa na kitu ambacho hakijulikani na serikali ya Tanzania, yaani ningekuwa nimeshakumaliza. Ndio hawa wachawi tu. Wengine ni hivyo hivyo. Hata mitaani huko kuna wachawi wa maneno na wachawi wa ndumba. Kwa sababu uchawi unaanziaga moyoni. Uchawi huo unaanzia moyoni, ni roho. Vifaa ndio vinafuata. Tumwangalie huyo jirani. Tumwangalie jirani. Muulize wewe wako unasalimiana na waka mna watu wote unaokutana nao unasalimiana nao wote, wote mko salama wote. Muulize kwa sauti. Wote kazini kwako mko safi wote, hata waliokudhulumu uko sawa tu nao, unawasalimia, unawaambia asante, nimekusamehe. Uone ulivyo na roho ya uchawi. Kuna watu 10 hata msalimiani nao. Na umesema yaani huyu sitaweza kuokoka sio ujinga, na ni kweli. Kuokoka sio ujinga. Kuokoka ni kuwa na akili, akili za kuweza kumuona huyu hana akili. Kwa sababu mtu mwenye kukuchokoza wewe umeokoka, maana yake tafsiri yake akili yake haiko sawa. Mwenye akili humaliza mambo. Hebu soma kwanza.
Kumefunua kinywa chake
Kuzimu kumefunua kinywa
bila kiasi,
bila kiasi.
na utukufu wao
Kumbe kuna utukufu tena.
na wingi wao na ghasia yao.
Na ghasia. Yaani wewe unanisomeaje?
Naye pia afurahie miongoni mwao.
Haya, asante. Yaani sasa kuzimu ni sehemu. Zamani ilikuwa inatafsiriwa kuzimu kama neno moja. Lakini kwenye Biblia za Kizungu kuna Sheol na Hades. Sheol wakiwa na maana ya kuzimu ya watakatifu, Hades kuzimu ya wabaya. Na ndio maana tajiri yule aliyevaa mavazi ya zambarau na Lazaro walionana, sio? Lakini walitengwa na kitu gani? Shimo. Alipoangalia hivi akamuona Lazaro. Siku Yesu amekufa, makaburi ya watu yakapasuka. Wangapi wanafahamu hiyo story? Kitabu cha Luka nadhani au Yohana. Kuna miili ya watu ilihamishwa kutoka Sheoli kwenda paradiso. Sema amen. Kwa hiyo sasa hivi hawaonani. Yaani ukienda paradise hauoni tena kule kwa hawa tunaowasema hawa huwaoni mpaka labda Mungu akupe neema ya kutoka pale. Na paradiso ni nje ya mji, ni nje ya mji wa Yerusalemu. Nje pale. Sio unaingia Yerusalemu bado mpaka siku hiyo itakapofika sasa ndo mwamuzi wa haki atakaposimama atawa hivyo. Wewe bwana ulifanya vizuri, haya wewe bwana hivyo, hongera hongera, utafutwa machozi, ndo unaingia Yerusalemu. Haingii, huingii sahihi mpaka siku ya hukumu. Sasa hivi majengo tu yanaendelea, kama unatoa sadaka ujue kuna tiles zinawekwa, kuna kila kitu. Wanaweka viti, wanaweka kila kitu. Ndio hivyo. Usifikirie mchezo tunatoaga tu hapa kanisani. Kuna ujenzi unaendelea. Sema amen. Sasa hii ninayosema ni ile kuzimu ambayo Ibilisi yuko kule na ni sehemu ambayo ni of course watu wanatafsiri hivyo kwamba ni chini huko. Inawezekana kwa sababu sijawahi kwenda.
Na kwa sababu malango yanayotajwa ni ya kuingia hivi, kwa hiyo inawezekana ni kule kule. Lakini ninachojua ni mahali shetani yupo akisubiria hukumu. Na shetani sio hukumu tu, anasubiri watu wake waliokosea duniani. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Waebrania 9:27, kama vile mtu alivyowekewa kufa mara moja na baada ya kifo ni hukumu inatokea. Yaani wewe ukifa tayari unakuwa umeshahukumiwa, kwa sababu ndo mwisho wa maisha yako ya hapa duniani. Kuna watu wanadhani eti wataokoka siku nyingine wakiwa mbinguni. Kuokoka ni hapa duniani. Baada ya kifo unahukumiwa, lakini bado siku ile ya hukumu kubwa watathibitisha. Yaani Yesu sasa atakuthibitisha ulishinda, sasa ingia, umeshinda zaidi. Sema amina kama unanielewa. Na nimesema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, ili wakapate kupumzika baada ya tabu zao hapa duniani. Unanielewa ninachosema? Kumbe kuna watu watakufa katika Kristo, wataanza kula mema hata kabla ya siku ile. Kama kuna kula la, kuna watu watateseka. Mtazame jirani yako aliyekaa, mwambie kuna lango limefunguliwa la kuzimu. Sasa ndio hii, ukifa katika zinaa, tafsiri yake, ngoja nikwambie, unaweza ukaenda hospitali kwa madaktari ama manesi, wanajua wanachosema. Kuna mtu anakufa kifo cha kawaida, yaani Mungu anamuita katika matendo yake mema, alitenda mema duniani, anakaa tu hivi, mnashangaa tu amenyamaza, hayupo, si ndio? Inashangaa tu hivi. Hawa wanaita mpaka watoto wake, jamani, mimi naenda kwa baba yangu, Mungu awabariki, jamani, tutaonana huko wanangu, kazaneni, kaza mwendo. Haya mama, jamani, usiseme hivyo. Usiseme hivyo mama, wewe unaenda wapi? Hapo ndo anaondoka zake. Sasa kuna mwingine, maanake huyu malaika wale ambao wanampokea kwenda paradiso wanakuwa wamekuja na anawaona. Sababu kifo huwa tunabadilika kutoka kwenye mwili huu tunakwenda tunabaki rohoni, lakini unakuwa unaona vitu, unabaki rohoni, naenda ni mwili mnaliacha hapa duniani. Sasa unakuwa anawaona malaika wanaofanana naye, kwa sababu malaika ni roho pia, wanafanana naye, wanakuja pale, wanampokea, wanaanza oh haleluya, umeshinda. Haji malaika mmoja, linakuja jeshi la malaika, wanaimba nyimbo za sifa. Na maana kuna watu yuko pale, unashangaa ameanza kuimba mpaka anapitiliza kwenda kwa baba yake. Sasa kuna mwingine hapo, sijajua wewe utakuwa wapi, kwa sababu sasa kuna mwingine ila akikaribia kufa unaona, sitaki kwenda, paka la paka la kitanda, maana yake anayaona mamalaika ya kuzimu yamekuja pale, yameshakuja, tumekuja tena mengine ya ajabu. Mwambia sasa leo ndio utatukoma. Ulijifanya wewe unajua kuimba pale kwa Pastor Paul. Mwingine anasema umekuwa dhaifu kama sisi. Ehe, ndio anamuuliza hapo kitandani. Yaani kwa sababu hana muda, vinginevyo paroko la wadi. Sasa kama hakuna akili ya paroko kuwahi, tayari ile roho inang'ang'ana sasa. Wameshamuambia Mungu huyu ni wa kwetu kwa saini zote, tupe. Ndio unashangaa mtu anakufa. Madaktari mpaka wanafunga funga funga, siendi huko. Imeshaisha. Baada ya kifo ni hukumu, tunajua wapi tunakokwenda. Hebu mtazame jirani yako, unaelewa unachoambiwa wewe. Nafsi yako ni shahidi mwaminifu, hata hapa ninapozungumza inajua kabisa wapi unaenda. Yaani sahi nilikuwa naangalia movie moja hivi ya Kinigeria. Sasa vijana wa kanisani kama hawa mnaowaona hawa wazuri wazuri hawa wanatengeneza nini, wanafanya nini, vijana sharp sharp. Wakaenda Wakaomba bunduki. Vijana wa kanisani wakaenda polisi, wakaenda kuomba bunduki. Lakini walikuwa ni wanajeshi. Wakapewa. Kwa kupewa, wakapewa, mnaenda kufanya, tunaenda kufanya test kanisani. Tunataka tujue nafsi za watu ziko wapi. Wakachelewa. Yaani wakati wamefanya ile maneno, jamaa akapiga risasi. Vijana wa kanisani kama hawa kina Steve kina Poa. Walikutwa wanaimba sifa, mwimba sifa chali, wote chali chali. Jamaa wakasema sasa leo tuna mambo mawili. Umkiri Yesu ufe, umkane Yesu upone. Nafsi inajua wewe ni nani, nafsi inajua, itatoa tu majibu. Jamaa wakaanza kuuliza, wewe, mimi namkana. Mimi namkana kabisa, simjui. Haya kaa huko. Haya wewe, mimi namkana kabisa. Mama mmoja na mume wake. Unanielewa nasema? Yaani kama sisi sasa ndio labda Pastor Paul na mke wake, sisemi pastor, ni mshirika na mke wake. Mama akasema haiwezekani mimi na Yesu. Mwanaume yeye ashakana yuko kule. Anamwambia wewe, mimi tabaki, mkane wewe, utakufa, kana tu uje huku. Yaani kumbe kwenye mambo ya kiroho kuna watu wanatusababishaga tumwasi Yesu. Imani ya kushikiwa na mumeo. Wewe popote wewe. Wewe popote. Akakana. Akafikiwa mchungaji. Sio kama pastor hapa sasa anapiga haleluya. Kaambia pastor, washirika wote matumaini yao yapo kwa mchungaji wao. Sasa wanataka kujua pastor hapa sasa ndo tuone imani. Pastor akasema namkana. Mimi namkana huyo Yesu mwenyewe. Mimi si washirika. Jamani. Mpaka mchungaji alimkana. Ikabaki jamaa moja, moja tu, kanisa zima wako kule. Alikaulizwa, wewe unamkana au? Jamaa akasema sitalikana
Jina la Yesu. Kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
Kama ni wewe, nani atakuwa mchungaji hapo baada ya hilo tukio? Hatuelezane ukweli. Wakamwambia rudia, unasema? Yaani jamaa wakaweka chemba. Ile Yaani sema, mimi nimesema kuishi kwangu ni Kristo
Bullet iko chemba. na kufa ni faida, kwa sababu nisipokufa leo, kesho nitakufa kama Yesu atataka, lakini kama hajataka, maisha yangu yako salama katika jina la Yesu aliye hai.
Wale jamaa wakatupa bunduki, alafu wakasimama hapa. Mmoja ndo akatoa kofia. Kumbe wewe. Kumbe wewe ndio unatuhenyesha. Ambia hamna Yesu. Pastor kamkana Yesu yuko pale. Hapo anawaambia sasa ndio mmefanyaje? Mnakuja kutushtua kanisani, sisi tuko kwenye ibada. Ndio pastor tulia tukwambie huna Yesu, ulishamkana. Nafsi huwa zinajua wapi naenda. Acheni ubabaishaji kwenye wokovu nyinyi. Na mimi nasema siku moja ipo isiyo na jina. Ipo. Nasubiri tujenge. Saa hii peupe mno. Unaenda kuokota watu wengine wako kule. Sio ngoja tujenge. Kuna siku tutathibitisha nani wa Bwana. Na mimi nataka tukio Mungu alifanye mwenyewe, sitaki kujua litakuja lini. Na mimi sitaki kuwa engineer wa hilo tukio kwa sababu mimi mwenyewe nitakuwa nalijua. Na mimi nataka nihojiwe. Mseme amina. Mimi nataka nihojiwe. Ukimkana kwanza mtu akiniuliza hivi naona ananiwaisha kwa baba yangu.
Kabisa.
Haya maisha yana faida gani haya? Yana faida gani?
Kama sio Yesu
yana faida gani? Lakini nafsi yako wewe inajua wapi unaenda. Na ndio maana lango la kuzimu limechanua mdomo hivi. Linasubiri tu nani ataingia. Unaimba najua yale yani wewe kuna siku tu tutakutana. Toka pepo wewe ngoja. Iko siku mimi nasema kuzimu kumetaharuki. Kuzimu yani watafika mahali kuona unakuja, alafu jamaa watajipanga kukupokea. Alafu atakuuliza swali, umekuwa dhaifu kama sisi? Kuja.
Kuzimu ni mahali wanahifadhiwa watu ambao wanakosea hapa duniani huku. Na historia inasema kule chini kuna moto. Yaani mateso yanaanza kabla ya siku ya mateso yenyewe. Hamfi mateso. Pamoja na kwamba kule sasa kuna watu hai wanaingia na wanatoka hai, sio waliokufa, wako wengine matajiri humu
wanakwenda kuchukua utajiri kule, wanakwenda kuongeza nguvu ya uchawi kule, wanakwenda kupanda vyeo kule. Hawa ndo wanapokuja huku duniani wanaanza kuitikisa dunia na mauchawi yao. Hawa ndo wanaanza kuwafunga mpaka watu waliookoka.
Naongea na waliookoka hapo waseme mimi hapa. Mtazame jirani yako mwambie aisee, tuna kazi kubwa sana lakini Yesu atatuwezesha. Na ndio maana unashangaa mtu mwingine ameokoka na spidi kaka, kwenye maombi yupo, kwenye kuimba yupo, kwenye wanakutafuta ndio wewe huu mwendo huu, hii ni soda ya Coca-Cola, subiri. Wanakutafuta hivi siku moja tu natoka. Kwa sababu malango yanapatikana wapi? Labda tuandike ujumbe. Malango kwani yako wapi na wapi? Ukiacha haya ya Dar es Salaam, ukiacha ya Upanga, malango mengine yanaweza kuwa barabarani tu. Barabarani. Barabarani, unajua hizi barabara mnazozitumia hizi zina mambo. Hizi zina malango ya kupitisha vitu vibaya vya giza. Hizi barabara hizi. Usione watu wanaenda njia panda wanapasua vyungu, wanapasua nazi, sijui wanapasua. Ni malango. Ni malango. Wengine wanaenda kuoga. Ni dada mrembo anaambiwa na mganga nenda kaoge njia panda saa 7 mchana. Hawezi kuogopa. Bila oga barabarani kwa sababu anaunganishwa kwenye malango ya kuzimu. Na ndio maana unapookoka, kama ulishawahi kufanyiwa hayo, hakikisha unajitoa. Kama utakata huo mfereji, jina lako bado litakuwa linasomeka kule.
Shawahi kwenda mahali. Mimi bwana nilikuwa rafiki mmoja wa mama mmoja mganga, wale waganga wakubwa. Rafiki yake si ndio ulikuwa wokovu aina gani hata sielewi. Lakini akanialika nyumbani kwake kwenda kumfanyia kazi fulani. Ni mganga mkubwa kabisa. Yaani wanaenda pale watu wakubwa na magari yao na nini. Na mimi nikaenda. Labda Mungu alinipeleka ili kujua. Nikaenda kumfanyia kazi ile mchana ule. Ghafla wakaingia watu pale tunawafahamu. Yaani wakiwa kule wamevaa vizuri kama wewe. Yaani hivyo. Alafu dada mmoja akaambiwa nenda kaoge kwenye lile jiwe pale. Barabara inapita hapa, alafu jiwe liko hapa. Anaambiwa oga, Mungu ndo yuko hapo, anakusikia. Sasa dada akaanza kuoga bila haya. Huyu si fundi cherehani huyu wa mjini, si ndo yeye huyu. Akamaliza kuoga, akabeba maji yaliyosalia, ndo yalikuja kupikiwa mboga. Kwa waganga wanakulaga vitu vya maana. Na ndio maana wewe kama ulishawahi kula kwa mganga, wiki hii utatapika. Nakwambia kweli. Dagaa wamepikwa wale, maji ya yule mtu aliyekuwa ameoga machache yale ndio yakawekwa ili sasa eti mkosi uondoke. Wanaokula wale ndio wale hiyo mikosi. Mimi nikaona kila kitu nikamwambia wewe mama jamani, hivi huu mchezo huu. Tembea wewe po nenda zako. Tena alikuwa na jina la, alikuwa anaitwa na nani, na jina la babake ni Po kama la kwangu. Ananiambia wewe acha tu, yani wewe ndio nimeagizwa hivyo na mizimu. Nikamwambia shindwa. Siku nimesema shindwa ndio iliishiaga hapo hiyo kazi, sikurudi tena. Hakunikaribishaga tena. Lakini niliona vitu vya ajabu. Mtu anaoga barabarani. Nini? Barabarani kuna lango. Na ndio maana mganga atakwambia kaoge barabarani. Kwa nini? Kwa sababu kuna lango, unaunganishwa. Sasa unakuja huku kanisani na hiyo na hiyo na hiyo nyuklia hii. Utakwenda hivi, utakwenda, kumbe wewe ni mateka, sio? Tumesoma watu wangu ni mateka, sababu hawajawahi kuambiwa injili Alivyoitwa Pastor Paul sio hivyo atakavyoitwa mwingine.
Shida tulionayo yani ni kama shuleni, sio? Shuleni tunafundishwa kitu kimoja watu 45.
Na mwalimu anataka tukifanye hicho watu wote. Na ndio maana Watanzania kujua huyu ana uwezo huu ni sio rahisi.
Unajua? Mwalimu anawaambia nataka niwafundishe kuchora. Sawa. Utatufundisha
maarifa ya kuchora
tupe, lakini tunachora nini? Usitufundishe cha kuchora. Na ndio maana wengi hawajui watoto wao wana uwezo gani. Mwalimu angesema nimewafundisha kuchora, chora kile unachokijua wewe. Ungepata ng'ombe, ungepata kondoo, ungepata samaki, ungepata ndizi, hivyo ungejua uwezo wa mtoto huyu, ana uwezo wa kuchora kitu gani. Lakini leo sisi hapa wote tulikalilishwa, tuna kaelimu ka kukalili wote hapa. Tumekuja tu hivyo wote.
Wote tu. Wote tu. Tunajua tu nusu ya 8.
Hebu chora 8 kwenye daftari lako. Andika 8, eti chora. Andika 8. Andika 8 vizuri. Umeshaiandika? Haya, nipe nusu ya 8. Nusu yake ni ngapi? Nusu ya 8 ni 0. Nani anasema 0? Nani kasema 0?
Nusu ya 8 ni ngapi?
Haya, andika 3 kwa umesema. Andika hiyo 3 kwako. Wewe nani kasema 0? Hakuna. 4 nani kasema? 4. Nani kasema 4? Nusu ya 8. Nusu ya 8 ni ngapi? Nijibuni basi. Ndio elimu yetu sisi hakukalili. Si wote tumeenda shule hapa. Wengine hapa si walimu.
Nusu ya 8 ni ngapi? Uliofundishwa shuleni ni ngapi?
Si ndio 4? Andika 4.
Sasa kuna watu ambao wako nje ya kile ulichojifunza. Leo ukimuuliza nusu ya 8 hawezi kukuambia 4,
atakwambia 3 kama mtumishi alivyosema. Kwa sababu hiyo 8 ukiikata katikati hivi zinatoka 3 2. Ukiikata hivi zinatoka 0 2. Yote ni mathematics. Mlikadirishwa wote tukubali ni 4. Haiwezekani. Na ndio kwenye utumishi tuko hivyo.
Wengi tumekuja hivi tumekaririshwa tu, mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kuna vivuli vinaweza kuponya pia. Hivi naongea mtu mmoja aseme amina. Pokea hiyo maarifa inayokusaidia katika jina la Yesu aliye hai. Kuna mafuta bado yanaweza kuponya kibibilia.
Pamoja na kwamba mimi sijafunuliwa hiyo. Siku nimefunuliwa mimi nitakuosha. Siku Mungu amesema na kuosha. Na kuosha, yani unakwenda una hivi hivi barabarani unakuwa kama wewe hivyo. Hatuwezi kukalili utumishi wa Mungu. Usikalili njia ya Mungu. Kila siku ngoja. Anasema hivi, kuna mahali anasema hivi. Siri za Bwana ziko kwao wamchao. Neno siri ni kitu ambacho hakijafanyaje? Hakijafunuliwa. Sasa wewe yaliyofunuliwa vile sema, yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi na watoto wetu. Ni Kumbukumbu la Torati 29:29.
Yale yaliyofunuliwa ndio yako kwenye Biblia hapo. Lakini siri ni utendaji mpya unaokwenda na wakati.
Ukikaa umefungwa hapo hutakuwa na utumishi wa maana.
Mwache Mungu afungue siri kwenye maisha yako. Mwache Mungu akupe ufahamu. Kwa sababu Mungu hajaishiwa. Alichotenda jana anaweza akatenda leo na nyongeza. Ndio maana Yesu anasema wale waniaminio mimi, yale Yafanya wao watayafanya.
Hakuishia hapo, akaweka neno
Naam,
sawa sawa, na makubwa kuliko yale niliyoyafanya mimi Yesu
watayafanya.
Yapi?
Angalia rinki ya Yesu alivyokuwa amefikia.
Vipofu walikuwa wanaona, viziwi walikuwa wanasikia, wenye pepo walikuwa wanafunguliwa, wala hakutumia masaa mengi kukemea, na wakati mwingine hakuweka mkono. Pepo walisema tupeleke kwa yule nguruwe. Biblia haijasema Yesu aliweka mikono juu ya mwenye pepo. Aliwaambia ninyi pepo nendeni kwenye nguruwe. Wakaenda. Ukikaririshwa utafikiri kile ulicho nacho
Na Pastor Paul awe nacho hicho.
Haiwezekani.
Wewe kama Yesu wako mpaka uende uwarukie watu vichwa, ni shauri yako.
Kuna mengine, kuna makamanda mengine Biblia tu iko wala hafungui. Unasikia anakuambia fungua kitabu cha Mathayo sura 28. Injili inaanzia hapo. Ongeza na Yohana, ongeza na Marko. Mbona hasomi Biblia huyu? Nimedoubt injili yake. Huo ni ujinga. Umedoubt kwani haya anayoyatoa analetewa na pepo?
Yaani ni vitu vidogo vidogo vinatufanya tusipige hatua. Hivi naongea na mtu mmoja aseme amen. Shike mkono jirani yako mwambie leo tunakwenda kutikisa, kuyavunja malango ya giza kabisa kwenye maisha.
Yanapatikana wapi? Barabarani. Huko barabarani huko unaweza ukapita ukashangaa unaenda kukanyaga lilango mpa. Kuna watu wengi wamebeba laana kule kwa sababu tu walienda vichwa vichwa, hawana maombi, hawana Yesu. Ukashangaa umefika mahali eti ukasema hapa wamekanyaga, wameweka nazi, ukazunguka hivi. Unafikiri nazi lango liko kwenye hapo kanazi kalikovunjwa. Eneo lote lile la njia panda ni lango. Ulipokanyaga tu siku hiyo wakavuta vitu vyako pa, ukasomeka kwenye network za kuzimu. Halafu wakaanza kudrive maisha yako. Ndio kuna mahali unasikia umepona, unahubiri injili, unatamani watu waokoke, ghafla
roho hiyo imekufa. Unatamani
kwa hivyo, yani kwa tukana tu, naona hivi wewe unaenda wapi? Kanisani. Apumbavu, rudi nyumbani. Nyumbani ndio sawa sasa hivi, usiende mama. Unasomeka kule. Nikafundishwa kitu kule, kuna TV zinafanyaje? Zinasoma ni kama mtu ana GPS. Kule kuzimu kuna watu wamekupandia GPS, unasomeka.
Hata saa hii uko kanisani wakisema wanaangalia hivi kana inawapoteza tu hapo katikati, kwa sababu wakati unakuja network yao lazima ife hapo.
Lakini ukitoka hapo kikanyaga tu pale juu, kiwanja tu kikimaliza cha kanisa inasoma. Katoka wapi? Hapo hilo eneo inawezekana ni kwa Pastor Poa. Alikuwa ameenda, huyo anarudi nyumbani, huyo anarudi. Hebu search ufahamu wake amepandiwa nini? Unakuta mimi nimekupandia eti kuyafahamu malango ya kuzimu. Hapo hapo wanakinyanyua kijirani, kinakutana na wewe. Habari yako? Salama. Hujambo? Umetoka wapi? Nilitoka kanisani. Kanisani? Na wewe unasali? Hivi una akili wewe? Wewe una akili kweli? Unaenda kusali? Si mimi nilikuwa nasali zamani nikaacha. Kwa sababu ni uongo mtupu. Ni dini za wazungu. Sio na vitu gani? Achana na hawa. Pastor Paul kudanganya. Aha, unakasirika. Haiwezekani. Mimi nimetoka kanisani. Hey. Na kenyewe kanakuja juu. Hapo hapo ujumbe. Unaenda nyumbani umenuna. Au unafika mchungaji, niombe. Na mimi mnanionaga boya. Yaani mimi wa kuombaga tu kila siku nikuombeage wewe tu. Yaani unaniona mimi boya na kuvulia samaki. Hivi nyinyi mnatuonaje? Mwanangu, niombee. Niombee baba. Yaani nimeudhiwa. Kuna mama amenikwaza mchungaji. Yaani natamani niache mpaka huko. Ulishakaacha wewe. Mpaka useme hivyo wewe hata jina lako lilishafutwa mbinguni. Eti niombee. Sasa mimi nikuombeni.
Wewe unashindwa kuelewa, hiyo ni hila ya giza,
inafuta ulichojifunza. Ukiona hivyo, kuwa na akili. Kaa kimya. Pita, nenda.
Usikubali kuongea na mtu atakuharibia. Kuna watu wengi wameharibiwa hapo fahamu zao barabarani. Cha pili, ngoja nikimbie. Cha pili, wanapatikana haya malango yanapatikana hata kwenye majumba tunayoishi. Kitabu cha Mithali sura ya 7 mstari wa 26 na 27.
Unaweza kuwa kwenye nyumba ambayo ni lango la shetani, hasa hizi nyumba za kupanga, maana hujui kilichotendeka hapo ndani. Sio kila nyumba ya kupanga, sio kila nyumba unaingia. Ndio maana kuna nyumba toka umeingia wokovu ukafia hapo.
Ni jumba zuri, lina gypsum, lina maji yote ya juu na ya chini, kila kitu, umeme mwingi na urembo urembo. Kumbe kule ndani walizika
kichwa cha mtu. Na ndio maana kuna nyumba zingine, nasema hii hadharani, kama kuna mtu anateseka kwenye nyumba alionayo, aje hapa tumuombee. Ziko nyumba hawalali,
wakimwambia kwenye nyumba anasema kuna wataalamu wangu watakuja toka Mbeya, watakuja watamaliza hii. Anajua alishatengeneza. Nisomee.
Alishatengeneza milango.
Mithali 7 26, Biblia inasema maana amewaangusha wengi,
7
Amewaangusha wengi
waliojeruhi. Maana amewaangusha wengi waliojeruhi.
Waliomjeruhi. Hivyo hivyo maana amewaangusha wengi waliomjeruhi, maana ndio hivyo waliojeruhi. Kwa hiyo kuna watu wao wanamjeruhi shetani humu. Sasa anawasubiri
kwenye malango
ili
yeye sio kukujeruhi, anakuangusha.
Naam.
Naam.
Jumla ya walio naye, jumla waliouawa naye ni jeshi kubwa. Nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu.
Nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu.
Hushuka mpaka vyumba vya mauti.
Huko huko
kuna majumba leo unaweza ukaingia, na ndio maana ninyi mliookoka, unapoanza kujenga nyumba usijenge kimya kimya, hakikisha unakwenda kuweka maombi pale, kwa sababu nyumba nyingi zinafanywa kwa njia za kuzimu.
Si mnasoma Biblia? Si hapo.
Usihamie kimya kimya. Kuna nyumba
moja nikwambie, mwaka 2011, 2011, 2010, kuna rafiki yangu alihamia nyumba ya ajabu Kiluvya Gogoni, kwa wale mnaopafahamu,
jumba kubwa zuri, mtumishi wa Mungu akahamia pale. Ile nyumba dada moja
alinunuliwa na mwanaume. Ehe. Ninyi ambao mnapenda kusema umenipenda, basi mnunulie nyumba. Akanunuliwa nyumba milioni 40 ya miaka hiyo. Jumba kubwa zuri, yaani ukiingia kule ndani ni zuri. Dada akalijenga, alafu alipohamia akamwambia, wewe mzee gani? Kwanza wewe umezeeka hivyo nisikutaki tena. Mzee akamwambia unitaki? Na milioni 40 yangu umechukua. Si umependa mwenyewe. Akamwambia, I'm coming back. Mzee akaenda, aliporudi yule dada akafa. Alipokufa kumbe hakufa tu, alihamishwa. Yaani akawa anaishi
mle mle ndani, lakini anaishi si kwa kuonekana.
Ukibahatika unakutana naye uso kwa uso. Unanielewa ninachosema? Yaani akauawa, alafu akabadilishwa akawa anaishi. Sasa pastor, nyumba ile ikakaa bila mtu Mtu akiingia mpagani usiku amelala hivi, wanamuondolea shuka.
miaka.
Anaamka, nani anaondolea shuka? Ni mimi. Nani wewe? Ni mimi nimekwambia. Ni
pa pa pa, mpagani pigwa makofi.
Kesho afungasha kila kitu. Sema hii nyumba sio ya kuishi.
Jumba lina lango la kwenda kuzimu. Pastor kaenda.
Maana sisi tunaingia paliposhindikana. Hata hapo nilipo hapo hapo walikuwa wameshindwa hapo watu kukaa. Ukikaa hivi paka wanajaa pale, wanakuja kukusalimia ngenge ngenge kwenye vyumba. Nikamwambia sasa mimi naingia. Siku ya kwanza sijaenda, nikamuuliza Bwana. Mungu akaniambia kabla hujaingia funga. Sema nyumba ya kufunga. Ni nyumba mpaka nifunge. Nikafunga, bado niko kule chini. Nikamwambia mzee, nenda. Kaanze wewe maisha. Nenda mwanangu. Mzee ndo alianza kulala hapo. Akaanza kupiga, anambia ongeza bidii. Mimi namtia moyo. Kumbe mimi najua nacho. Mwezi mzima sikuhamia pale. Kwa nini? Sababu nilijua ni lango. Hivi unanielewa ninachosema wewe? Wakaenda na mwingine, huyo mwingine ameshakuwa na miguu mirefu kaenda hivi. Walikuwa pale. Piga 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 na kwa jina la Yesu, haleluya. Na mimi nikaja siku moja tukaungana nao. Piga maombi, hamisha kila kitu kilichowekwa pale. Vunja kila utawala. Piga mwezi mzima siku 30 tumelipa kodi. Siku ya mwezi wa pili ndo tukahamia. Ndo tukahamia. Kitendo cha kuhamia pale kulikuwa na tabu nyingi. Tumeshawashinda. Paka wanakuja, paka wa ajabu. Wengine wanaingia tu ndani bila hodi. Unashangaa tu wako kule wanazunguka tu mpaka chumbani. Wa ajabu. Mbibi mmoja anasema msiwapige hao paka. Hao paka ni wema. Hakuna cha wema. Nikachonga rungu. Nahamisha. Chonga rungu kabisa. Ikifika usiku natoka. Nikisikia tu ngao ngao, kuna paka wanaongeaga kama watu. Mama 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 ni naye huyo wakaisha. Piga mpaka wakaisha. Hapo nikatangaza
kuanzia leo hakuna lango la kuzimu hapa. Hapa Yesu ametawala.
Nakwambia hivyo, najua nyumba mnazoishi zingine zimewafanya mfe kiroho. Uliingia ukakuta liko pale lango la kuzimu, ukakamatwa pa. Na uliingia kichwa kichwa. Nimeshalipa kodi, unashangaa tu umeshaingia papa. Fagia. Fagieni. Fagieni. Toka umeingia usingizi wa pono. Saa 2 tu mnasinzia familia nzuri. Hamuonani.
Hamuonani. Chagongwa nyie.
Mbili tu mama, toa mabakuli basi. Wanakula. Hujawahi kwenda wewe asubuhi kwenye familia? Mimi napelekwa na Mungu siku zingine asubuhi. Na nimeanza kuona kaka dalili kanaanza kuja. Sio kazuri sana. Mungu anakuamsha saa 11, nenda kwa mtu. Ukiingia tu sebuleni unakuta mezani sufuria la maharage, sufuria la wali, vikombe vya chai havijawahi kuondolewa. Hujui hiyo familia ina lango la kuzimu, wamepigwa usingizi wa pono. Na ndio huyo anakuja kanisani, unafikiri ataangalia vizuri? Anaangalia tu mchungaji. Sema ewe ewe. Tuendelee baba.
Ushapigwa wewe. Malango ya kuzimu yako kwenye majumba.
Pastor akahamia ile nyumba. Alipohamia rafiki yangu yule alikuwa na upako, alikuwa na upako kweli kweli, nguvu kubwa ya Mungu. Akaingia. Anasema siku moja amelala kitandani
mchana,
mama anapika kule na nini na wafanyakazi na watumishi wengine. Amelala hivi, anasema sio kwamba nilikuwa na usingizi. Yaani nilikuwa kujinyosha hivi kitandani. Akashangaa dada amelala hapa pa. Hapa anamwambia mimi ndo mwenye hii nyumba. Akamwambia toka kwa jina la Yesu. Akamwambia nitoke niende wapi? Mimi hapa ndo kwangu. Wewe ndio umenikuta. Niende wapi? Alafu baadaye pastor mbio mbio akatoka chumbani, maombi yakaanza kwa jina la Bwana. Lile ni lango. Yule dada hakuondoka mpaka pastor alihama. Unaingia kwenye majumba tu unaingia kama huelewi hata unakotokea. Pastor baba, utapita basi nyumbani kwangu uje unione nilikohamia. Na ni kweli mimi nitapita, lakini huko kwenye lango.
Kabla hujaingia njoo seme, tuje tuombe. Wenye akili wanaanzaga na mchungaji. Ukishajenga nyumba imeisha,
usiingie tu kama kondoo.
Sababu
Unaanza msingi, kuna watu lazima watakuja kucheza. Kuna watu wanajaribu kupandisha vitu pale. Na ndio maana sisi tunaanza na eneo. Kabla hujajenga tunaombea eneo. Msingi tunapanda kitu. Ukuta tunaomba. Ukishapaua tunaomba tena. Tena mapagari haya ya kupauliwa linakaa miezi miwili mitatu, ndo wanaenda wanachimba shimo kabisa.
Wanaweza kutengeneza nyumba hiyo ikawa lango la kuzimu.
Soma, soma hapo. Si ndio tumesoma?
La, amewaua wengi.
Soma. Amewaua wengi. Kuna watu wamefia kwenye majumba ya kupanga.
Maana
Ulikumbana na mama mwenye nyumba hatari. Wanunuaji mboga. Kama mimi mtu wa kwanza ambaye nilikuwa nimepanga kwake. Ukiweka hivi kuku unashangaa tu paka anapita hivi. Akija kugeuka hivi ameshalenga mlango wa yule bibi. Anabeba tu paka ndani. Hakuna kununua, hawanunui mboga. Na mimi nikasema ndo mnajilipa kodi yenu pumbavu. Mbona nibebea nusu kuku kabisa eti? Nusu nzima au makuku ya kienyeji. Ukimbanika tu paka ameshakuja. Siku moja nikabanana naye. Piga kiuno, piga. Bibi yule kiuno kikaendage. Soma.
Maana amewaangusha wengi.
Amewaangusha wengi Waliomjeruhi.
waliojeruhi. Naam.
Naam.
Jumla ya waliouawa naye.
Jumla ya watu waliouawa naye Ni jeshi kubwa.
ni jeshi kubwa.
Leo tusingekuwa hivi. Kuna watu leo wameuawa na yeye nani? Shetani. Kupitia wapi? Kwenye majumba. Wamekufa kiroho. Walikuwa watumishi wazuri, wamekufa kiroho kwa sababu fahamu zao hazikukubali maarifa.
Nyumba yake ni njia.
Nyumba yake ni njia Ya kwenda kuzimu.
ya kwenda kuzimu. Kushuka mpaka vyumba.
Kushuka mpaka vyumba vya ndani, vya chini, tena vya mauti. Kwa shetani anakutafuta barabarani, anakutafuta kwenye nyumba. Sawa sawa. Na ndio maana natamani pale unapoishi jenga madhabahu hapo. Simamisha madhabahu ya Bwana, kataa lango.
Kuna nyumba toka umehamia hamjawahi kukaa kwa amani na mkeo ama na mmeo. Hakuna. Yaani mwanaume anaweza kauliza tu mafuta ya kujipaka yako wapi?
Huyaona? Si hapo.
Ile wewe na umeshakula kofi paya. Jamani. Mwanaume kaniona nipiga tu hivyo.
Nini? Lango. Kuna mahali unaweza likawepo lango, hakuna mabinti kuolewa, hakuna.
Kila anayechipukia huyo, kila anayechipukia hakuna
kwani lango.
Hapo hiyo mnaona sawa. Malango haya na mambo yake majumbani huko kuna malango. Kuna malango ya ajabu.
Kwenye majumba haya kuna malango ya ajabu yanazalisha vitu vya ovyo. Ziko familia hazina amani.
Zingine ukiingia tu ni kuugua. Ni kuugua. Yaani ni magonjwa. Anaugua baba, mama, mtoto. Mtoto, mama, baba. Baba, yaani mpaka mwezi ui. Tumshike mkono jirani yako ambie unaelewa hilo ni lango. Yaani magonjwa, huyu anawashwa. Huyu majipu, huyu TB. Akimaliza huyu homa. Akimaliza, yani ili mradi tu msiwe na amani. Familia zingine unahamia
lango la umaskini.
Naomba utulivu, naomba utulivu, naomba utulivu.
Lango la umaskini.
Yaani kuna nyumba ukihamia uhitaji wako unakuwa ni mkubwa kuliko unavyofikiria. Yaani mnaamka hata shilingi 100 hamna, baba hana, mama hana. Roho ya umaskini imejaa. Kama mtu mmoja juzi ni waosha magari kama hao wanaoosha hapo. Jamaa kapelekewa gari. Roho ya umaskini ya ajabu. Kapelekewa gari kuosha ile. Si tunajua tukipeleka gari tunawapaka wale waoshaji tunawapa na funguo kabisa. Si atakuwa anapeleka hivi anarudisha hivi anafanya. Yule kaendesha. Kaenda kupiga Misele kule mitaani na gari ya watu, akaenda ikaanguka.
Roho ya umaskini ilivyo ya ajabu. Unaosha gari kwa shilingi 5,000, si 5,000 ile gari tena Ford Ranger ikaenda kuanguka ikabondeka. Alianza anaruka hivi kama ameuka. Yaani
kwa nini? Roho ya umaskini ikudhulumu tu nafsi.
yaani nataka Ford Ranger ya mteja kaenda kuitumbukiza kule, imebondeka vioo vyote pacha pacha. Roho ya umaskini. Sasa kuna nyumba ukihamia
hayo mamikosi ndio yanakuwa hivyo.
Ukipata 5,000 unashangaa mtoto wako anakohoa, huyu naye anaumwa, yaani inalipa madeni hiyo ya magonjwa, unamaliza, unaenda kukopa mpaka dawa. Amenikopeshe vidonge, mwanangu anataka kufa. Yaani ili mradi tu kuna nyumba zinakuondolea amani. Unashangaa
mtu mko hapo, kuna mtu anaumwa hajawahi kupona toka mmekaa kwenye hiyo nyumba. Hama. Kama una nguvu ya kuvunja hiyo, hama. Kama una nguvu nenda kafanye leo,
alafu uone kitakachotokea. Kuna dada hapa alisema Jumapili, mnamkumbuka? Kwamba sijui mimi ni kaka yao. Unajua kilichotokea? Ile familia ilikuwa tulienda na mtumishi hapa. Tulienda tukafika pale tukaomba. Mungu akaniambia hii familia imefungwa, lakini imefungwa wapi? Kwenye eneo. Eneo lao limefanywa, sasa sitaki kutoa siri za watu. Lakini kilichotokea baada ya tulienda Jumamosi, sio Jumapili, Jumatatu, ile nyumba ni pazuri. Wakakuta kuna panya wamekufa. Panya wamekufa. Alafu anasema hatujawahi kuwa na panya hili eneo. Leo unashangaa panya wamekufa, hajapigwa chochote. Yaani hivyo tu wamejifia. Akasema nini hii mtu wewe? Niambia ndio tumeshamalizana nao wenye lango.
Baada ya hapo ndo haya anayoyashuhudia yametokea. Tafsiri yangu ni nenda kafanye kwako. Kama kuna magonjwa,
nikipona hii
linaingia hii, na Yesu naye. Ujue ulipo ni mahali ambapo
Biblia inazungumza kwenye Ufunuo, ni mahali penye kiti cha enzi cha shetani,
ama lango la kuzimu linalopitisha vitu vibaya. Nenda kalizibe uone. Kuna watu unaingia kwenye nyumba hakuna kipato unachokiweka.
Yaani tafsiri yake hutajenga nyumba maisha yako yote. Ukianza kuweka hela hivi unashangaa siku moja unakuwa na hamu ya kula vinyama. Nyama zenyewe unazotaka kula Chalinze.
Unasafiri.
Unaona mambo ya ovyo ya malango hayo.
Hata kama
una kibubu
unakipiga shoka pa,
alafu unahesabu hii milioni yao, jamani Bwana asante. Alafu sasa ndio hutatulia baada ya kuzijua. Ukikaa hivi unanyanyuka, unazibeba, unaziweka mfukoni, unaambia mtu nikupige.
Na ili mradi tu ziishe.
Kuna vitu vya ajabu Mungu tumie, nisimwangalie jirani yako. Huyo ameshapasua vibubu zaidi ya 4 huyo.
Anatunza hela,
lakini kwa sababu yuko kwenye lango la umaskini
haikai. Ziko nyumba za ajabu.
Tumwangalie jirani yako, mwambie wewe wacha kujifanya wewe unajua. Na mwingine unafikiri inafikaga mbali. Anatumbukiza 10,000 kwenye kibubu ya kwanza. Anakuwa anazunguka, anarudi, anaangalia ipo. Anatikisa kwa hapa ipo. Haleluya. Anaenda tena anazunguka, anapata ya pili, anakuja anatumbukiza. Anasema zimefika ngapi humo? Mbili. Anatumbukiza. Ziko ngapi humo? Mbili. Anaenda. Sasa kuna mahali shetani alipo mpuuzi, na kwa sababu ni lango, anakupigisha pasi ndefu ya kutopata hiyo hela tena. Siku ya kwanza hola, wiki ya kwanza hola, wiki ya pili hola. Sasa haya, isiwe tabu, lete shoka. Elfu ngapi? 20. Ndio anaweka mfukoni. Leo mnakula nini watoto? Chipsi, chipsi mayai. Chipsi mayai 1 2, ala watoto kama serikali. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10. Kavu, kavu, mtakula kavu kavu. 1500. 1500 ile.
Mama anakwenda anarudi na mifuko, nakwambia tajiri. Anagawia watoto mifuko ile kule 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 na mishikaki mmoja mmoja. Mjibani hivyo hivyo, mjibani. Yaani yule mama watoe wanangu. Ili mradi tu yani anatakiwa asiwe na nini? Na kitu. Yaani hivyo tu. Ili tu aende akakope. Yaani roho ya kukopa kopa ndio imejaa. Hapo akimaliza unaona amekaa mpaka ameshika shavu. Yuko tu hivi. Hapa akimaliza anasema hela yangu mama, yani ile hela jamani.
Nani alikutuma? Ujue uko kwenye lango.
Kuna mwingine yuko anakuwa na hamu, anakwenda benki kabisa na vitambulisho vya serikali ya mtaa vyote. Fungua account, weka account pale. Yaani weka, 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 weka. Siku hiyo ya kwanza ameweka. Umuoni tena anarudi. Akipata hivi roho nyingine anamwambia peleka benki, si una account? Benki. Hii ndogo hii. Ndogo hii. Hii. Hii 10,000 hii benki haiwezekani. Sasa nifanyaje? Ngoja tu niende Mbagala. Anaenda tu Mbagala anaanza kushangaa watu wanapita. Watu wanashangaa. Anaona tu hivi, anaona sio shilingi ngapi? 2000. Nipe. Hiyo soda ya Azam hiyo ndio. Nipe, nipe, nipe. Mpaka anarudi nyumbani 10,000 hapo anakaa sasa, ya Mungu wangu. Hela yangu imeenda wapi?
Yaani anaanza kupiga hesabu.
Nilipita pale nika hapana, atakuwa chuma ulete. Chuma ulete gani? Una lango wewe.
Nawaambia kweli katika Bwana, na kama utafikiri ni matani, shauri yako. Ziko nyumba za ajabu na zingine mnaingia zimejengwa na watu ambao wameweka hapo mapepo ya kuvuna, na unaingia kichwa kichwa,
unaiba mpaka hela za mume wako, hapo unachofanya hakipo. Sana sana unaenda tu Ilala, unaenda kukusanya nguo sasa zinazokusanywa ya maronya ronya yale maronya, sio maronya, mashati marefu mpaka kule mikono, yani masuruali manyanyapuzo mengi tu anarundika mia mia. Yeye akisikia tu mia mia ameshaenda mia. Na wengine tunataka kupanda kwenye bodaboda, akinyanyua hivi unasikia
hata hayaeleweki, roho hiyo mbaya.
Ameshazeeka, wazungu wameyazeesha. Wewe ndio ukisikia jamani huku 200 200, yani mambo unaona natimua mbio kabisa makole. 200 nipe, nipe. 1000 ngapi? 5. Haya. Hujawahi kukuta mama ameenda, akirudi sasa anavalisha watoto wake, ndio utagundua alichokuwa anakifanya hakikuwa na Mungu. Mtoto anavaa suruali huku imemshika, lakini huku haijulikani mwisho. Yaani hili nimekununulia wewe mwanangu, vaa shati. Mtoto anavaa shati, mabega yako hapa.
Alafu tunaambia hili ndo la kanisani. Pumbavu, msiwalete watoto wenu na mavitu hayo huku.
Mimi ndo eti haya ndo nenda nayo church haya kwa mchungaji Paul. Yaani sasa mtoto yana akiwa ananyosha mikono hivi, unaona hauoni mikono inapoishia. Ziko nyumba za ajabu. Wengine wanakutamkia huyu amepanga hapa asijenge lango la kuzimu, asijenge. Na wewe maskini unarizika mpaka unanunua na maua, unakwenda unayapanda, yaani kwako kabisa, kwako. Umeshaona kwako.
Umeliwa. Naomba Yesu ayafungue maisha yako. Nasema na naomba Yesu ayafungue maisha ulionayo. Kama kuna malango
leo nataka tutaomba hapa, lakini ukifika nyumbani leo, leo usikubali. Usikubali. Nasema usikubali. Nakupa upako. Kuna watu mtafukuzwa huu mwezi kwenda kutafuta nyumba zingine, wala usipate shida. Usipate shida. Kitaumana. Nenda zunguka kule chumbani kama huna akili nzuri. Sema wewe lango la kuzimu, ninakuvunja kwa Kwa damu ya Yesu umepangwa kwa ajili ya maisha yangu, mimi leo sitaki. Na kupiga kwa sauti. Nasema vunja kwa nguvu wewe. Wengine mmepewa kuishi bure, kumbe umetengenezwa maroho ya ujinga ya umaskini wewe. Wewe tajiri wako. Hata kama una viwanja unaanza kuuza, yani umesharizika yani. Maroho ya ovyo haya. Unaona yani huyu mama jamani mzuri huyu. Ameniachia hii, au baba huyu yani ana roho ya upendo. Kuna siku atakuja ndio utajua kwamba lilikuwa lango. Naombea kwa Yesu. Tumeandika mangapi? Mawili. Mengine Jumapili. Mengine Jumapili. Nataka mengine yawe Jumapili. Kuna mengine mawili. Ya, hayo mawili tutayazungumza Jumapili. Tusimame. Nataka tushughulikie malango ya kuzimu hayo niliyoyataja.
Kuna watu wanashindwa kupiga hatua kwa sababu ya malango hayo. Yaani shetani amewazima alafu akawateka kwa sababu ya ufahamu.
Ala leo mwambie shetani na hapana,
na yavunja malango yako, na yapasua. Yaani pasua malango kama una akili nzuri.
Dakika 5 tu itaeleweka.
Weka mikono yako.